Hiki tunakizungumza kwa sababu golikipa wa Simba Kamara amefikisha rekodi ambayo iliweka na golikipa wa Young Africans Djigui Diarra. Amefikisha rekodi ya clean sheet 14 kwenye ligi msimu huu akicheza mechi 18. Rekodi hiyo hiyo iliwekwa na Djigui Diarra kwa msimu uliopita, ambapo yeye baada ya msimu kutamatika ndipo alimaliza na clean sheet 14 kwenye mechi 18. Mechi 28. Mechi 28 ambazo Diarra alisimama. Well, mechi 10 kabla Kamara ameivunja rekodi hiyo kabla ya kumaliza kwa msimu.
Ina maana ameruhusu mabao kwenye mechi 4 peke yake.
Na zinajulikana.
Na zinajulikana.
Kuna mechi ya Yanga Coastal Union, kuna mechi ya majuzi hapa alivyonyimwa clean sheet na Chasambi Fountain Gate, kuna mechi na kuna moja nimesahau.
Nani mwingine?
Nafikiri wakati Sistinho anafikiria hiyo ni ipi.
Ngoja mimi niangalie hapa.
Ukiangalia klabu ya Simba just as a whole kuna improvement kubwa sana. Nafikiri asubuhi hapa tulikuwa tunazungumzia points walizokuwa nazo this time around kwenye misimu miwili iliyopita.
Kagera.
Walifungwa msimu ule wa 21-22 walikuwa na point 42 mpaka sasa. Msimu ule wakiwa na nafasi ya pili. Ule huu ulioisha msimu jana alikuwa na point 42 wakiwa nafasi ya tatu, lakini msimu huu katika michezo hiyo 18, lakini msimu huu tayari wana point 47 katika michezo 18 ambayo wameicheza, na kuna improvement, wameconcede magoli machache, wameconcede magoli 6, lakini pia Kamara ameruhusu magoli kwenye michezo minne peke yake. Klabu ya Simba imeimprove almost kila criteria, hata work ethic ya wachezaji. Kuna muda unakumbuka tulikuwa tunawadai wachezaji mbona hawajitumi, na kuna watu ndo wakasema wazee hao wakina Chama wakina Saido Ntibazonkiza, lakini sasa hivi ndani ya klabu ya Simba mchezaji gani unaweza kusema yule akiwa uwanjani ajitume, aoneshi kwamba ana fight for the club. Kwa hiyo nafikiri kongole kwa klabu ya Simba as a whole, lakini sasa bado utarejea kwa mlinda mlango kwa sababu yeye ndo clean sheet anaandikwa yeye, japokuwa mimi naamini kwamba goalkeeper clean sheet is a whole thing, yani ni clean sheet ni ya team, lakini at the end of the day lazima umpe mtu mmoja ambaye ni goalkeeper. Zamani mimi nilikuwa, sio zamani, mpaka leo mimi natamanigi sana duniani goalkeeper awe anajajiwa in terms of saves, yani saves ambazo anafanya, yani kwenye mechi anafanya saves ngapi. Lakini tupo kwenye dunia ambayo bado tutaendelea kujaji watu kwa clean sheet, na he deserves kuwa there ambapo yupo. Kuna saves anazifanya, timu yake inacheza vizuri, na kongole kwake. Na watani hawapendi kulisikia hili, Djigui Diarra ana clean sheet 9 peke yake mpaka sasa. Ina maana hizo ni clean sheet, ina maana ni 7, kaachwa 7. 7 na Kamara kuzikuta, yani kama ile gap tayari ya kusema golikipa bora wa msimu kama lishaanza kutengenezwa, yani kama lishaanza kuvutika, kwa sababu mechi 7 Young Africans bila kuruhusu bao, ina maana nao Simba atakuwa anacheza, ambao nao kwa trend yao ilivyo sio timu ambayo inaruhusu mabao mengi ama inaruhusu mabao kirahisi.
Ni nyingi.
Ina maana ni timu ambayo iko secured na inaonekana mbio za golikipa bora wa msimu tayari Kamara ametangulia zaidi ya hatua 7 mbele ya Djigui Diarra. Sisemi inawezekana isitokee, inawezekana ikatokea, lakini asilimia yake ni chache sana. Na Kamara anaendelea kujikusanyia mashabiki. Watu walikuwa wanahoji kwa nini wakina Manula anayekuwa nje, nafikiri sasa hivi ana approve. Kuna saves ambazo anazifanya hadi watu wa Simba sema okay, kumbe golikipa tunaye. Watu huwa tunajificha kwenye kivuli, tunataka footwork peke yake. No, lakini Kamara ukimwangalia anakupa footwork, atakupa saves, kuna muda ana saves hadi penalty. Kwa hiyo nafikiri ukimwangalia ni complete goalkeeper, na Simba hakufanya makosa kumweka kama goalkeeper nambari 1.
Hivi sasa hivi tunaweza tukaanza kumuingiza kwenye golikipa bora msimu, eh?
Yeah.
In terms of clean sheet, sisi wanamjaji in terms of clean sheets ndio anaongoza na 14. Wanataka kujificha wapi?
So hata sasa hivi ikiandikwa pale inaandikwa leading, kama ingekuwa mfano labda ni leading clean sheets, yeye ndo anaongoza hizo mbio. Kwa hiyo lazima wanao lead clean sheets mara nyingi ndo wanaokuja kudefine nani ni kipa bora wa msimu.
Na sio kwamba katikati yao na Diarra kuna mtu kwamba ana 10 au ana 11.
Hapana.
Yeye ana 14, Diarra wa pili ana 9. Umeona gap hilo? Kwa hiyo nafikiri unaona utofauti hapo.
Ley Matampi ndo kala nyoya kabisa.
Afu hivi. Eh?
Nashtuka.
Hivi what happened kwa Ley Matampi?
Hivi nini?
Ile mbona ni tabia yake. Yaani
Yani what happened?
Kala mtaa.
Amuoni kama yani imekuwa yani sijui
Na alihusishwa na Simba pia.
alihusishwa na Simba.
Kala mtaa.
amefanya kitu kizuri kwa sababu
Tikizo
unajua kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu yeye alitaka kupanda daraja lakini hilo daraja hakulipata. Alikuwa kipa bora wa msimu akiwa Coastal Union. Mimi naamini angebaki Coastal Union angekuwa roast keeper, moja kati ya makipa dhaifu wa ligi msimu huu. Unajua kwa nini? Yeye baada ya kuona kwa Coastal Union amekuwa kipa bora wa msimu, alihitaji daraja lingine la kwenda kuonesha ubora ambalo hilo daraja pia lingemuinua na yeye. Angeenda kucheza Yanga, Simba, angekuwa kipa bora zaidi hata alivyokuwa Coastal Union kwa sababu timu inambeba. Angebaki Coastal Union, Coastal Union ingemwangusha kutoka kuwa kipa bora. Kwa hiyo by the way ukiangalia namna misimu ya Matampi ilivyo, kuna msimu anacheza, msimu mzima achezi, nusu msimu achezi. Umeona? Tangia yupo Arabuni, tangia ametoka Kongo kwenda Arabuni. Baada ya yeye kuwa kipa bora kwenye ile michuano ya Afrika, kuwa maarufu maarufu sana kuanzia 2019 kurudi huko. Kuna misimu hapo katikati ni hajacheza kama nusu msimu mzima. Kwa hiyo hichi tunachokiona hata mimi sishangai nacho ni tabia yake. Kwa hiyo
Ni mtaifa gani?
Lakini haimaanishi kwamba ni nzuri.
Mkongo
Basi shughuli imeisha.
Haimaanishi kwamba ni nzuri.
ni nzuri kwa Coastal Union, yani kwa yeye kwa situation yake na Coastal Union ni nzuri. Kwa sababu angebaki Coastal angejiangusha ile legacy aliyoiacha, kwa sababu sasa hivi anatajwa kama moja kama makipa bora wa muda wote wa Coastal. Wewe unakumbuka mara ya mwisho Coastal Union kutoa kipa bora wa msimu? Haijawahi kutokea, si ndio? Hatujui miaka kina Mkenge, miaka ya 70 huko, lakini kwa sasa hivi kwa miaka ya karibuni, tuseme
Sasa Mkenge
Angalia chuma cha 70.
kwa generation za karibu hapa, wewe kusikia Coastal Union wanatoa kipa bora msimu?
vidole hana.
Hajawahi. Kwa hiyo kile kitu alichoondoka nacho atakumbuka nacho. Lakini sasa kwake yeye, kwa yeye angebaki Coastal Union angeanguka, lakini kwake yeye alitakiwa apate daraja lingine ambalo lingeendelea kumlift up. Kwa hiyo hapo tunasema hana mwendelezo, lakini ni bora.
Okay.
Yep.
Sawa, good luck kwa Kamara kwenye hizo clean sheets zake ambazo anaendelea kuzikusanya, lakini pia good luck kwa magolikipa wote.
Yaani in short inawezekana akatafuta save moja afu asicheze hata mechi 5 na bado watu wasimkute.
Na bado asimfikie.
Ubaya ni kwamba sasa hivi kipa mi ni ngumu sana kumchagua kipa kwa saves. Unajua kwa nini? Mechi ya jana ya Simba kwa saves, achana na clean sheet.
Kwa saves au clean sheet?
Clean sheet ndo zinampa ukipa bora. Kwa saves, unajua jana Kamara hajapata save hata moja. Kwanza wapinzani wa Simba hawakuwa na shoot on target mechi nzima. Hapo utamjuaje kipa ni bora? Umeona?
Kwa sababu hajapelekea mashambulizi.
Kwa hiyo sasa hivi
Ndio maana mimi nasema bora saves.
Bora saves.
sasa hivi
Bora saves. Kwa sababu okay, jana hajapelekewa shoot lote on target, lakini clean sheet imekuwa yeye.
Sasa how are you going to judge him kama hajapata changamoto? Utamjudge vipi kama hajapata
Ndio maana
lakini
changamoto?
nasema akipata changamoto ameitatuaje ndo ameisave.
goalkeeping Justa, kama tunaamini, umesikia?
Ndo pale nataka nijue.
Sasa ina maana hapo itakuwa kwa sababu ni kiuhalisia timu ambazo zinapelekewa moto sana ni timu ambazo unakuta ni safu iko dhaifu. Kikosi yani kinakuwa kiko dhaifu, ndio kinakuwa kinapelekewa moto sana, which means sasa ukijudge kwa saves kwa vikosi ambavyo viko strong tayari vimejibuild kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuanzia kwa goalkeeper mpaka kwa mshambuliaji, hayo mashambulizi lazima yanakuwa yanauliwa huku mwanzoni, then itakuwa sio, it's not a fair competition.
Unajua boli.
Eh?
Unajua boli. Unajua kwa nini nimesema unajua boli? Goalkeeping sasa hivi sio kazi ya kipa. Goalkeeping ni kazi ya timu. Goalkeeping ni namna gani timu kwanza haipotezi mpira. Hiyo tayari ni sehemu ya kwanza goalkeeping. Yaani viungo kuwa na possession pale, tayari hiyo ni kazi ya goalkeeping. Kwamba mpira si tunao sisi. Tukiwa nao sisi kwa dakika 90 hatushambuliwi kabisa, ina maana kipa wetu hataathiriwa. Lakini tukiwa nao, wakiwa nao wapinzani wetu, mshambuliaji akawa mtu wa kwanza kuzuia vizuri kipa wetu aathirike. Tumempa clean sheet. Kwa hiyo goalkeeping nataka sasa itoke, kama tulikuwa na mjadala miezi kadhaa iliyopita. Top scorer ni ubora wa timu au ubora wa mtu? Top scorer ni individual award. Lakini kwa nini?
Naikumbuka hiyo tuliwashana moto humu ndani.
Kwa nini clean sheet anapewa golikipa?
Ndio maana nikasemaje, tuzo zozote kwenye mpira wa miguu tusizifananishe na tennis, tusizifananishe na golf. Kwa nini? Ni kwa sababu mpira wa miguu ukichagua kumpa mtu mmoja tuzo, wengine ni kama umeignore fulani hivi.
Na
Mfano mshambuliaji Mshambuliaji tunampa tuzo ya top scorer, lakini ili shambuliaji hajalifikisha yeye golini, lilitoka kwa kipa.
Like
Kipa ukimpa tuzo ya kipa bora msimu
in terms of clean sheet.
Haimaanishi kwamba yeye ndo muda wote alikuwa yani amesimama kuanzia mwanzo kule mpira umepigwa mpaka unafika golini yeye ndo alikuwa anauzuia.
haimaanishi kwamba
No.
Ndo
umeona
It's a team thing.
maana nikakwambia mimi, yani ingekuwa kujaji individually, nitaka nijaji in terms of saves.
saves kwamba kipa wa Ken, haya mfano sasa, si ndio? Saves. Kasemea hoja ya saves. Ken Gold inashambuliwa sana. Na tuseme inashambuliwa sana, ndo timu ya mwisho kwenye ligi, kwa ni timu dhaifu, si ndio? Kipa yake anafikika sana, kafanya saves 9 kwa sababu kashambuliwa mara 10. Kipa wa Simba kafanya save 1 kwa sababu kashambuliwa mara 1. Hapo utasema kipa yupi ni bora? Huyu kafanya saves 9.
Kwani tukija
Utaujuaje ubora wake wakati huyu kafanya save 1 timu yake ishambuliwe?
jukumu
Huyu kafanya save 9 timu yake imeshambuliwa mara 10.
Timu yake imeshambulia.
yani system nakwambia wewe hapa duniani huyu golikipa kazi yake ni nini?
Kazi yake ni nini? Goalkeeper. Goalkeeping. Kudaka mpira, kuchezesha timu.
Kuhakikisha mpira, yani kuhakikisha mpira kwa namna yoyote ile, either kwa kupiga pasi juu kufanya nini, ila kuhakikisha mpira uingie kwenye nini?
Yaani naangalia majukumu in a wide
Keeping the goal clean.
kwenye nyavu.
Keeping the goal clean. Keeping the goal clean. Sasa kama wewe umeshambuliwa uka keep the goal clean kwa kufanya saves, mimi ndo nakujaji kwamba ni golikipa bora kwenye hiyo engo.
Haya sasa.
Lakini kuna huyu mtu atakuja sasa hivi atakwambia mimi golikipa wangu nataka acheze mpira.
Kama Ray atakuwa na scout kwa style hii, ni rahisi sana kupata makipa wabovu. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini nimesema hivyo? Nataka nitengenezee kwa nini ili ionekane sio hoja ya kwake, ni yangu.
Sawa. Sawa.
Ataenda kuscout kipa Ken Gold. Siku hiyo Ken Gold itapata mashambulizi 100. Anaitwa nani yule kipa wa Ken Gold?
Somebody nani?
Atashambuliwa mara 90, mara 100, atafanya saves 99. Kesho yake ataenda kuscout mechi nyingine ya Singida Black Stars. Itashambuliwa mara 50 tu, kipa wao atafanya saves 49. Umeona? Kwa haraka haraka atasema kipa wa Ken Gold ni mzuri kwa sababu kafanya saves nyingi. Akatamuignore huyo wa Singida Black Stars ambaye hajashambuliwa sana. Umeelewa point yangu? Kwa sababu yeye anaamini atakaye save mara nyingi ndo bora.
Yaani wewe unaamini atakaye save mara, yani golikipa bora unatakiwa umjaji in terms of nini?
Ndio bora.
Sitaki kuwa na in terms. Yaani natamani niwe na vitu vingi sana vya kuangalia. Kitu cha kwanza, saves, aina ya saves, analindwa na nani? Kipa pia analindwa. Analindwa na nani na analindwa vipi? Hivyo ni vitu ambavyo naviangalia. Na yeye
Pale ambapo timu
Hebu
anawalinda vipi wale?
yake, yes, yani pale ambapo timu yake itamfelisha, reaction yake yeye ni ipi?
ngoja tufanye hivi. Ndo ana save. Si ndo tutarudi hapo hapo kwenye save, kwa sababu timu imeshakosea huko, labda amepoteza mpira Chasambi, mchezaji yote ukashakosea.
Ndio sasa, ehe.
Wote backline imekosea, let's say. Anayebakia kuilinda timu ni nani?
Goalkeeper.
Keep the goal clean.
Lakini pia kipa yupo responsible kuwapanga hawa yeye asifikike.
Ndo sasa ndo kwenye kuwapanga wake amewapanga, lakini wamekosea wao.
Kuna moja pia ilishai kuibuka ndani hii era ya kina Casillas na kina Buffon 2014 nadhani ilikuwa. Oblak, najua unakumbuka huo mwaka. Sijui kama ilikuwa ni 2014. Oblak alikuwa anafanya saves nyingi. Atletico ilikuwa yani kuifunga huo umetafuta goli haswa. Afu Casillas anatoka zake na timu imeshambuliwa mara 2.
Kwani
Buffon anatoka timu imeshambuliwa mara 1. Watu wakawa wanasema Oblak ni kipa bora kuliko hawa ambao hawajashambuliwa. Ungechukua pointi ipi hapo?
Sistinho, let's say wewe eneo lako la kiungo wa chini, yani timu ikipoteza mpira hauna mtu ambaye ana sniff hatari. Mtu akija ku question kwenye kikosi chako, si atasema tunahitaji kiungo ambaye ana sniff nafasi, ana sniff hatari. Liye ndo jukumu la kwake, kama ambavyo ilivyo kwa goalkeeper yani lazima yani hivi vitu ambavyo tunavi implement sasa hivi ni vile vitu ambavyo mpira sasa hivi ndio unataka kuelekea huko,
Lake.
Yani umesikia?
lakini basics, yani goalkeeper natural
Yani mimi nitakubaliana na wewe umjudge goalkeeper kutokana na saves. Uangalie aina ya saves anavyozifanya, jinsi anavyojiposition kwenye
Anacheza na nani?
Ili ufanye saves lazima ujiposition vizuri.
mechi, lakini sio uangalie idadi. Yaani ukisema uangalie idadi ya saves anazozifanya, haiwezi ikawa fair.
Mimi sisemi kwamba goalkeeper asijajiwe kwa in terms of clean sheets, ila na question kwa nini yani anajali anapewa individually akati saving it's a collective thing.
Sasa hapo kwenye saves. Haya, sasa turudi kwenye saves.
Yani
Mbona?
Ngoja tumuulize vitu viwili Justo.
sio save, yani ku keep the clean sheet. Sio kwamba Kamara peke yake ndo ana keep the clean sheet. Yani kwa nini ile tuzo ni ya mtu mmoja?
badala ya as a collective. Kama let's say jana wewe unaamini Tanzania Prison kuto kufika golini kwa Simba chanzo kikuu ilikuwa ni Kamara peke yake?
Justa, nimuongezee swali
Hapana.
No.
wewe. Saves zako unazijaji in term of quantity ya save, kwa maana idadi ya saves au qualities za save vyote.
Vyote.
Sijui nimpe mfano gani. Oblak na Buffon, kwa kweli nani kipa bora?
Kwenye hela gani?
Hawa wametofautiana era, sawa. De Gea, David De Gea alikuwa na Manuel Neuer, nani kipa bora?
Yani yoyo obvious mimi kwa kudondoka na De Gea kila siku kila saa.
Unajua mjadala unarudi wapi Justa? Utarudi kwenye ule mjadala wa Mpanzu ana create chance nyingi, washambuliaji hawafungi, na maana huyo hajatengeneza assist.
Ngoja, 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 ngoja. Swali jepesi. Swali jepesi tu. De Gea na Onana nani kipa bora?
De Gea na Onana,
Nani kipa bora?
De Gea.
Kwa nini De Gea?
Kwa sababu nimeangalia intensity ya saves alizozifanya, idadi ya saves alizozifanya, ndo vitu kama hivyo. Lakini Manuel Neuer, De Gea alikuwa anacheza kwenye Man U ya nani?
Lakini alikuwa na concede goals. Lakini alikuwa
Man U ya De Gea na Onana ipi ilikuwa mbovu zaidi?
zote hii ndo takataka kabisa in terms of numbers.
Asa huyu haja saves nyingi.
Sasa si ndio unaona umekuja kwenye nini? Save.
Asa huko mimi sikubisha.
Yaani umekuja kwenye save.
Mimi narudi kwenye Bayern ni bora, Man U mbovu. De Gea ana quantity kubwa sana ya saves. Huyu ana quantity ndogo ya saves, lakini qualities za saves.
Bayern ya mwaka gani 16 ambayo ilikuwa bora? Yaani Bayern bora ndio huko utakuja.
Haamini kama kulikuwa kuna Bayern ni bora ya Manuel Neuer.
Sio siamini, nimekuuliza swali Bayern gani bora ambayo unaisemea wewe? Ya mwaka gani, ya kocha nani?
Ya mwaka gani yani?
Kutoka kwa Jupp kuja kwa Guardiola, kwa Hans Flick.
Jump De Gea alikuwa hayupo Man U.
De Gea 2012 De Gea hakuwepo Man U.
Yaani jump ameondoka huo alivyorudi, yani jump ile jump first start yake, achana hii anakuja na kama miezi 6, eti kocha anakuja na kama miezi 3 anaondoka, unasema eti ni utajudge the whole season.
Sio kuanza sasa ile mwishoni. Guardiola, Hans Flick.
Siamini kama zilikuwa, yani labda ya Guardiola of course nitasema ilikuwa ni nzuri, lakini Hans Flick pia alikuwa na consider a lot, yani kwa walivyokuwa nao na wapinzani wanaopambana nao still walikuwa na consider a lot of goals. Ligi ya Ujerumani ndio ligi ambayo ina magoli kuliko ligi yote duniani mpaka sasa hivi. Kwa wiki watu wanaweza karegister hata magoli hata 50 60.
Unakumbuka mjadala wetu wa Ballon d'Or ulikuwa hivi hivi, ni kwa sababu ya individuals. Mimi siaminiki kwenye individual award, naamini kwenye collective.
Si ndio hicho sasa mimi na wewe tunabishana nini?
Huyu anachokibisha yeye anataka ampate yule individual kwa namna alivyoathirika huyo individual.
Mimi sijasema hivyo, huyu hajaelewa point yangu. Nimesema mimi naamini clean sheet is a more of a collective thing kuliko kusema
Sasa huyu unayemtetea wewe ambao una
Sasa yani ni lazima at the end of the day yule mtu ambaye mwenye jukumu lake awe acknowledged kutokana na ile ndo nafasi yake ambayo yupo.
we point yangu umeelewa. Sijasema hastahili kuwepo hivyo. Nimesema it's a more of a collective thing, lakini mimi.